Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji, hivi ndivyo Simba wanavyowasili hapa katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport Terminal 3 kwa ajili ya safari kuelekea Misri kwenye mchezo wa marejeano African Football League kati yao Simba Sport dhidi ya Al Ahly, ambapo mchezo huo utachezwa Oktoba 24 kule Misri. Na mchezo wa kwanza tuliweza kushuhudia hapo jana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Simba na Al Ahly walipata sare, walitoka sare mabao 2-2. Mabao ya Simba yalifungwa na mchezaji Sadio Kanouté, lakini pia ambaye alifunga goli la pili, lakini pia goli la kwanza ambalo lilikuwa ni goli la kusawazisha lilipatikana katika kipindi cha pili, Simba wakiwa nyuma ya bao moja. Bao la Kibu Dennis alipiga heda moja matata sana nzuri kuipatia Simba bao la kwanza na kusawazisha kwa 1-1, lakini dakika 90 kumalizika Simba 2 Al Ahly 2.
Difficult game, but I'm tired too, the players too, because don't have too much time for recovery. But the most important, I'm happy, I'm satisfied because Champions League, our opponent was a strong team, you know, and Ahly maybe the best team in Africa, but Simba play very well. In second half, we play better than my opponent. About the our change, I am very happy because for one coach, when you change, you wait a positive answer. In my players, for example, Kanouté, Baleke, the Isra, have a good future. Okay, about that I'm very happy because now I can use many players in second half. I have good players for support our team, for stay every time with a good balance, because well, it's not easy. The last our opponent have too much experience in Champions League, in final, experienced players. But about that, I told for everyone, congratulations for my players, congratulations for Simba, for fans, for everyone, because now it's not just Simba Sports Club, it's Tanzania football.
Tanzania.
It's for me, it's the most important. I'm very happy, but the most important, have three words. Three words.
Okay.
It's very important.
Yes.
Confidence, talent, and personality. Yeah.
Confidence, talent.
Personality and talent.
Okay.
For me, it's very important.
Coach,
The result is 2-2. 2-2 as a result. What does this mean to you toward the next game? But we know Al Ahly is very tough when play at home.
Yes, listen, it's football. Wait, step by step. For me now, I have time for the side about the 11 players for start game, and they will be 24. But listen, today I prefer don't talk about this, because just recovery, okay? Because we have time, because football for me, for my players, it's not stress, it's pleasures. About that, I'm very happy. Congratulations, everyone.
After the yesterday match, the fans were asking about Moses Phiri. They think that Moses Phiri was good to play yesterday, but they didn't see him. What's wrong with him, or is there anything, any problem with him?
Okay, but it's your opinion. It's not my opinion now, because I am a ready coach. Okay, I think we need to talk about the performance of the team. It's not about the one player, because Phiri, Baleke, he can play every game. But for me, the most important performance of the team, because football is not individual sport, it's collective. It's 11 players for start. I'm very happy. Congratulations, Kanouté. Congratulations, Baleke, and more, the fans, because every fans is very happy about the performance of the Simba Sports Club. I wait you go change your opinion.
The good, he don't want we win because he know Our team, they control the difficult situation. This match is very difficult, and I think it's very good for us for the next match.
You are the Simba Sports Club coach goalkeeping. Are you satisfied with the performance of Al Salim in the match between Al Ahly?
Now the goalkeeper, I'm very happy with the goalkeeper, with the performance, like Aishi Manula. I think Aishi Som is ready, and all keeper really, the Simba goalkeeper have the very good level and very good personality, and I love that.
We're expecting Aishi to be in the last game, yesterday game, but he wasn't there. Even in the lineup, he wasn't there. We can expect him for the second game.
Why you have this expect? If the is the technical staff or the doctor, the medical doctor who decide if he is ready or not. I don't know who say he's ready. Of course, for me, he's ready because he's very good goalkeeper. And my objective is he is the number one in Tanzania.
Your comment to all Simba fans toward the next game.
For me, when I listen, talk or ask about the Simba fans, I love Simba fans because really, never I have this experience with the fans, and I love my family, and maybe we have this surprise for the Simba fans.
Tumejipanga vizuri baada ya mchezo wa jana kuisha. Nadhani tumeangalia ile mechi jinsi ilivyokuwa, na kila mchezaji ambaye alipata nafasi ya kucheza jana ameona jinsi alivyokuwa amecheza, na kwa jinsi ya timu ya Simba jinsi ilivyo kwa sasa hivi, huwezi kusema kwamba Misri hatuwezi kupata matokeo, kwa sababu mwaka jana Simba kaenda kucheza vizuri pale Morocco na kacheza na timu kubwa, na safari hii pia tunaenda kucheza Misri. So mechi ya kwanza kucheza tushaicheza pale, na ina imani safari tutafanya vizuri.
Kucheza mashindano ambayo ni knockout stage, hamjawahi kukutana na Al Ahly katika mashindano haya ya knockout stage na mmeweza kupata sare ugenini. Hii inaongeza morali kiasi gani kuhakikisha mnarudi kidedea hapa nchini baada ya tarehe 24?
Yeah, kutoka sare sio kwamba ndo mwisho wa mchezo.
Sahihi.
Yeah, kwa sababu sisi tunajipanga na wao wamejipanga. Na vile vile sisi wale ni timu kubwa na sisi pia saizi tushakuwa timu kubwa. Kwa hiyo tunaenda kupambana kupata matokeo ya ushindi. Hatuna matokeo mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo akili za wachezaji wote wanawaza kupata matokeo ya ushindi. Hakuna matokeo mengine zaidi ya hayo.
Watu wangetamani kufahamu baada ya mechi ya jana, kocha aliwaambia nini au viongozi wa Simba waliwaambia nini?
Kwa kocha alituambia kwamba tumecheza vizuri na ndo matokeo ya mpira, na nadhani kila mmoja aliona kulikuwa kwenye performance nzuri, lakini matokeo hayakuwa bahati, hayakuwa kwetu. Yeah.
David Kameta Duchu, hili ni kwako binafsi.
Yeah.
Umekuwa ni moja kati ya watu ambao wamehusika katika ufunguzi wa mashindano haya mapya.
Yeah.
Umekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekaa karibu na viongozi wakubwa wa mpira.
Yeah.
Kwako hiyo umeichukuliaje binafsi?
Kwangu mimi ni historia kubwa, na kwa maisha yangu pia nashukuru pia kwa nafasi hii, kwa sababu kuna wachezaji wengi walitamani kupata nafasi hii lakini wameshindwa. Kwangu mimi ni bahati kubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu pia. Ni vile vile ni nanili kwa vijana wengine kwamba inawezekana leo mimi kesho wao. Ndio maisha ya football yako hivyo, kikubwa tu ni kutokata tamaa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.